Ni mistake tu za mpira, tumefanya kosa moja, wamelitumia, wametufunga. Nadhani hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kosa. Tofauti ya kwamba wenzetu kidogo wamekuwa makini katika kutumia nafasi. Tumepoteza nafasi, tumewapa nafasi ya kutufunga, wametufunga.
Kitu gani ambacho mliongea baada ya mapumziko? Maana tunaona katika kipindi cha pili mmekuja mmebadilika kweli kweli. Ingekuwa makosa kidogo mngeweza kupata magoli. Kipi hasa ambacho mliongea kikaja kubadilisha matokeo?
Tulipeana moyo tu kwamba ni makosa ya kibinadamu, kwa hiyo asitutoe mchezoni, na tukaamini kwamba inawezekana sisi kupata goli kama wao walipata kipindi cha kwanza na sisi tunaweza kupata kipindi cha pili. Kwa hiyo tukapeana moyo, tukashauriana, tukahamasishana, tukaamini inawezekana, tukarudi katika hali kama ile pale.
Msimu huu Namungo hali sio nzuri, mpo nafasi ya 6, alama 29, FA mmetoka, Mapinduzi Cup mmetoka nyeupe. Msimu huu nini ambacho kinaisibu Namungo yenu?
Mimi nafikiri ni ubora tu wa ligi. Kila timu imejiandaa kufanya vizuri. Hakuna timu nyepesi. Kila timu unakutana nao anatamani kupata point ili kuweza kumaintain kuwepo kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri ni ubora tu wa ligi umeongezeka na makosa tu ya kibinadamu kwa timu kama timu tunafanya makosa katika mechi tunafungwa. Hivyo ni ubora wa ligi, timu zimeimarika sana.
Msimu huu mna mechi 6 nyumbani. Baada ya michezo miwili ugenini mnarudi mechi 6 nyumbani. Neno gani kwa Wanaruangwa sasa chama linarudi nyumbani?
Mimi nafikiri hizo ndio zitakuwa mechi za kuamua hatima yetu, tutakuwa nafasi gani. Na ni mechi ambazo tutazitolea macho na tutahakikisha tunazipatia matokeo mazuri katika mechi zilizokuja.
Leo mlikuwa na Mayele uwanjani na mmefanikiwa kumzuia ugenini na nyumbani Mayele kutetema. Nini ambacho mlikuwa mnakipatia sana?
Sisi tukija kwenye mechi hatuji kwa ajili ya mtu mmoja. Sisi tunakuja na game plan ya timu kama timu. Kwa hiyo namna ambavyo tunacheza labda ndio maana anashindwa, inakuwa ngumu kupata nafasi. Lakini hatuji kwa kuwaza kwamba Mayele tumzuie Mayele, hapana. Tunakuja na game plan kama timu na ndio tunafanya vizuri, anashindwa kupata nafasi ya kufunga.
Baada ya Mapinduzi Cup tumeona Namungo amezidi kuimarika kweli kweli. Siri yenu ni ipi? Mnazidi kucheza vizuri lakini matokeo hayawi upande wenu.
Nafikiri swala la matokeo ni inaweza kuwa nao sometimes inaambatana na bahati, lakini tunajitahidi kadri mwalimu anavyotuelekeza, na nafikiri kila siku mwalimu anavyozidi kufanya kazi ndio tunavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo watu watarajie matokeo mambo mazuri katika mechi zinazokuja kwa sababu tunaimarika kadri siku zinapozidi kwenda.
Asante.
Shukrani.
Hajatetema Mayele leo, sasa nambania vile vipi sasa mwanangu? Kawaida au si? Au mitumwa na watu wa Simba? Kumbe nini sasa? Basi poa mwanetu, sio mbaya.